Kwa jina ninaitwa Anna Henga. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo ni siku ya kupinga ukatili wa ukeketaji au ukeketaji. Kwa Kiingereza wanaita Zero Tolerance Day. Kwa Kiswahili unaweza kusema siku ya kukataa kuvumilia masuala ya ukatili unaohusiana na ukeketaji. Na siku hii ni siku ambayo tunajiangaliza kwa nini ukatili wa kijinsia kupitia ukeketaji unaendelea kuwepo, kwa nini vitendo vya ukatili wa ukeketaji bado vipo, na tufanye nini ili uweze ukatili wa kijinsia wa hivyo uweze kuwepo. Na wengi hawafahamu kama hiyo ni sehemu pia ya ukatili wa kijinsia. Nikiangalia takwimu zinavyoonekana, sio mbaya sana, unaweza kusema ni nzuri kidogo. Mwaka 2003, 2004, 2005 ukatili wa kijinsia ulikuwa, ukatili wa kijinsia kwa njia ya ukeketaji ulikuwa 18%. Yaani kwa Tanzania nzima 18% ya wanawake walikuwa wanapitia ukeketaji. Lakini imeendelea kushuka, imeendelea kushuka kwa takwimu ambazo tunazo za mwaka 2015 sasa, miaka 10 baadaye tunaona ukatili huo umeshuka kidogo. Kwa sasa kwa mfano kwa Tanzania bara kwa ujumla imekuwa 10.1%. Kutoka 18 mpaka 10.1%. Kwa hiyo inaendelea kushuka. Tanzania bara hiyo, lakini visiwani Zanzibar ni 0.1% tu ya wanawake wa kule wanakeketwa. Na mara nyingi ni makabila ambayo yametoka bara kwenda kule, kwa sababu swala la ukatili huu huwa ni la kimila zaidi. Kwa sehemu ambao hawana hii mila ukatili huwa haupo. Ila wale ambao wanatokea kule kwenye mila hizo wakihamia kule ambako hawakeketi ndio wanapeleka ukeketaji. Kunaweza kuona hata Dar es Salaam pia kuna ukeketaji. Kwa sababu kuna sehemu ambazo wanaishi watu waliotokea sehemu ambazo kuna ukeketaji. Mijini ukeketaji uko kidogo, ni 5.5% kwa takwimu zilizopo. Na zinazobaki sasa ndio za vijijini. Na kanda inayoongoza ni kanda ya kati. Mikoa ya Singida, Manyara, na sehemu ya Tabora kidogo, sio sana, inaongoza kwa 45.6%. Alafu inafuatwa na kanda ya kaskazini, mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, na yenyewe inafuata sehemu ya pili, unaweza kusema ni asilimia 30, ni asilimia 41 ya ukeketaji. Na kuna mikoa ambayo ina ukeketaji kidogo kama nilivyosema, mikoa kama ya Zanzibar, lakini kuna mikoa kama kanda ya Ziwa na yenyewe iko kidogo ni 5.4%. Kanda ya Ziwa ukiacha Mara, lakini mikoa mingine kama Mwanza, Kagera, Shinyanga 5.4%. Mara yenyewe iko juu kidogo kwenye swala la ukeketaji, na hasa wilaya za Serengeti pamoja na Tarime. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kusema imekuwa nzuri, lakini bado vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa njia hii bado vinatakiwa vikomeshwe kabisa, iwe sifuri kabisa. Tunatamani iwe sifuri sifuri sifuri, isiwe hata 10%. Nayo ni nyingi, kwa sababu kama wanawake wako milioni 50, maana yake 10% ni watu milioni 5, ni asilimia kubwa bado. Ni watu wanawake wengi wanapitia ukeketaji.